Hujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Somo letu ni somo la 8 ambalo lina kichwa kinachosema Sabato na mwisho. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Waefeso 3 fungu la 9, nalo limeandikwa, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Kiini cha utu wa mwanadamu ni uumbaji wa wote. Ukweli kwamba sisi tumeumbwa kwa namna ya kipekee na Mungu unaweka thamani kwa kila mwanadamu. Mtoto ambaye angali tumboni mwa mama, kijana mwenye mwili uliopooza, kijana mkubwa mwenye ugonjwa ulioathiri ukuaji, na bibi anayeteseka kwa ugonjwa wa Alzheimer, yaani kupoteza kumbukumbu. Watu wote wana thamani kubwa kwa Mungu. Mungu ni baba yao, wao ni wanawe na binti zake. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Naye alizifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote. Matendo 17 fungu la 24 hadi 26. Urithi wetu ni pamoja. Sisi ni wa familia moja. Sisi kaka na dada tulioumbwa, tuliotengenezwa na kufinyangwa na Mungu yule yule. Uumbaji hutoa maana ya kweli ya kujithamini. Wakati jeni au vinasaba na chromosome zinapoungana kutengeneza muundo wa kipekee wa kibiolojia wa nafsi yako, Mungu alitupatia sampuli hiyo. Hakuna mwingine kama wewe katika ulimwengu wote. Wewe ni wa kipekee, kiumbe wa aina yake, kiumbe wa thamani kubwa sana kiasi kwamba Mungu ambaye aliumba ulimwengu alijivika miili yetu ya nyama na kujitoa kuwa dhabihu kwa ajili yako na kwa ajili ya dhambi zako. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Mei 20. Jumapili, hukumu, uumbaji na uwajibikaji, Mei 14. Ikiwa sisi ni mkusanyiko tu wa seli zilizoundwa kwa kubahatisha, ni matokeo tu ya nasibu na sokwe wa Afrika aliyeendelea, hakuna zaidi, basi maisha hayana maana. Ikiwa mtu mmoja kati ya watu wanaokadiriwa kuwa bilioni 8 wanaopiga makucha kwa ajili ya nafasi ya kuishi katika sayari inayoitwa dunia, maisha yanapoteza kusudi lake, zaidi ya kuishi tu. Kinyume chake, uumbaji wa kibiblia unatoa sababu ya kuishi na maadili ya lazima kwa ajili ya maisha. Tumeumbwa na Mungu na tunawajibika kwake kwa matendo yetu. Yeye aliyetuumba anatuwajibisha. Ameweka kanuni zake zote zinazojitegemea, hata katika ulimwengu unaodai kwamba maamuzi ya kimaadili ni kweli au si kweli kutokana na msimamo wa mtu binafsi. Soma Ufunuo 14 fungu la 7, Warumi 14 fungu la 10 na Yakobo 2 fungu la 8 hadi 13. Hukumu ina maana gani kuhusu masuala kama vile uwajibikaji na wajibu? Hukumu, amri za Mungu na ibada vinahusianeje? Ufunuo 14 fungu la 7 imeandikwa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Warumi 14 fungu la 10 imeandikwa, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdhalau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Ujumbe wa malaika watatu wakiruka katikati ya mbingu katika Ufunuo 14 unatangaza kwamba saa ya hukumu yake imekuja. Ufunuo 14 fungu la 7. Kwa kuwa tuliumbwa na Mungu tukiwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya kimaadili. Tunawajibika kwa maamuzi tunayoyafanya. Ikiwa tungekuwa tu mkusanyiko au kubahatisha wa seli, matokeo ya urithi wetu na mazingira pekee, matendo yetu yangeamuliwa kwa kiasi kikubwa na nguvu ambazo hatukuwa na uwezo wa kuzitawala. Lakini hukumu inamaanisha wajibu wa kimaadili. Katika saa hii ya zahama ya historia ya dunia, saa ya hukumu, Mungu anatuita kufanya maamuzi kuhusu umilele. Wito wa dhati wa malaika wa kwanza, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji, unathibitisha kwamba msingi wa ibada zote ni ukweli kwamba tuliumbwa na Mungu. Wakati huo huo, kushika kwetu Sabato ya siku ya saba kunadhihirisha imani yetu kwamba Yesu anastahili kuabudiwa kama muumba wetu. Kunadhihirisha kukubali kwetu sheria yake ya amri 10 kama kanuni zilizovuviwa na Mungu kwa ajili ya kuishi maisha kwa uaminifu, ukamilifu. Kwa sababu sheria ndiyo msingi wa serikali ya Mungu na ufunuo wa tabia yake, inakuwa kipimo cha hukumu. Uaminifu wetu kwa amri ya Sabato ni uthibitisho wa kujitoa kwetu kuishi maisha ya utii. Uelewa wetu wa uumbaji unaathirije tabia yetu? Urithi na mazingira vina uhusiano gani na maamuzi tunayoyafanya kila siku? Tunawezaje kwa neema ya Mungu kushinda kasoro za tabia ambazo hatukuchagua kuwa nazo tangu mwanzo? Jumatatu, Sabato na uumbaji, Mei 15. Ni kwa sababu ulimwengu wetu unahitaji sana ujumbe wa uhakikisho wa uumbaji kwamba Mungu alitupatia Sabato. Katikati ya miaka ya 1800, wakati nadharia tele ya mageuko ilipokuwa inaenea ulimwenguni kwa haraka, Mungu alituma ujumbe wa tumaini lisilokuwa la kawaida. Tumekuwa tukijifunza ujumbe huu unaopatikana katika Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7. Shetani amefanya kila jaribio la kupotosha wazo la uumbaji kwa sababu anamchukia Yesu na hataki apokee ibada anayostahili kama muumbaji na mkombozi wetu. Sabato iko kwenye kiini cha pambano kuu kuhusu Kristo kupokea ibada kama muumbaji wetu. Ujumbe wa Mungu wa siku za mwisho ni ule unaowaita wanadamu wote wanarudi kumwabudu Kristo kama muumbaji wa mbingu na nchi. Msingi wa ibada zote ni ukweli kwamba yeye ndiye aliyetuumba. Soma Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi la 3 na Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11 na Kumbukumbu la Torati 5 fungu la 12 hadi 15. Katika muktadha wa Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7, tunaonaje katika amri ya Sabato uhusiano kati ya uumbaji na ukombozi? Pia Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi la 3, neno la Mungu limeandika, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11 imeandikwa, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usitende kazi, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mnyama wa kufuga wala mgeni yeyote aliye ndani ya malango yako. Kwa maana kwa siku sita Bwana Mungu alizifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba. Basi Bwana akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Sabato ni ishara ya umilele, ni ishara ya milele ya pumziko letu ndani yake, ni ishara ya pekee ya uaminifu kwa Muumbaji. Ezekiel 20 fungu la 12 na 20. Badala ya matakwa ya kisheria yasiyo na mantiki, inafunua kwamba pumziko la kweli kutoka katika haki kwa matendo linapatikana kwake. Sabato inamzungumzia Mungu ambaye ametufanikishia kile ambacho tusingeweza kukitenda wenyewe. Maandiko yanatutaka kupumzika katika upendo wake na utunzaji wa kila Sabato. Sabato ni ishara ya pumziko, si matendo. Ya neema, si ushupavu wa sheria. Ya uthibitisho, si hukumu. Ya kumtegemea yeye, si kujitegemea wenyewe. Kila Sabato tunafurahi katika wema wake na kumsifu kwa wokovu ambao unaweza kupatikana katika Kristo tu. Sabato pia ni kiungo cha milele kati ya ukamilifu wa Edeni katika wakati uliopita na utukufu wa mbingu mpya na nchi mpya katika wakati ujao. Sabato inatuita turudi kwenye chimbuko letu, ni kiungo kwa familia yetu ya asili. Sabato imeshikwa siku zote tangu wakati ulipoanza. Ni muunganiko usio katika kutoka wakati wa kuumba kwetu. Inatudumisha katika kukaza fikra katika ukweli adhimu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Inatuita katika uhusiano wa kina wa karibu naye. Amri ya Sabato inadokezwaje katika Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7, na kwa nini ni muhimu kwa ujumbe wetu wa wakati wa mwisho? Tazama Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11. Imeandikwa, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Jumanne, udanganyifu usio wa hila sana, Mei 16. Katika jaribio la kuharibu upekee wa uumbaji wetu, Shetani ameanzisha uumbaji bandia usio na hila sana, bandia inayokubaliwa na hata baadhi ya miongoni mwetu. Ni kama ifuatayo. Mungu ndiye chanzo kikuu cha uumbaji, lakini alitumia muda mrefu kuleta viumbe hai katika uwepo. Mageuko ndiyo mchakato aliyotumia. Mbinu hii inajaribu kupatanisha data za kisayansi na simulizi ya Mwanzo. Inadai kwamba siku za uumbaji ni nyingi, vipindi vya wakati visivyo na ukomo, na kwamba uhai duniani una umri wa bilioni mabilioni ya miaka. Soma Zaburi 33 fungu la 6 hadi 9 na Waebrania 11 fungu la 3. Vifungu hivi vya Biblia vilivyo wazi vinatuambia nini kuhusu jinsi Mungu alivyoumba dunia? Zaburi 33 fungu la 6 imeandikwa, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Na fungu la 9 inaandika, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Simulizi ya Biblia iko wazi. Mungu alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama, kama ilivyoandikwa katika Zaburi 33 fungu la 9. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Waebrania 11 fungu la 3. Sura ya kwanza ya Mwanzo inathibitisha kwamba Mungu aliumba dunia katika siku sita halisi za saa 24 na kupumzika siku ya saba. Muundo wa kihisimu wa Mwanzo 1 na 2 hauruhusu kitu kingine chochote. Hata wanazuoni ambao hawaamini katika uumbaji wa siku sita halisi wanakubali kwamba nia ya mwandishi ilikuwa kufundisha uumbaji wa siku sita. Neno la Kiebrania linalotafsiriwa siku katika Mwanzo 1 ni yom. Katika Biblia yote, kila mara nambari inapovumisha neno yom kama kivumishi, siku ya tatu, siku ya kwanza, vyovyote, inaweka ukomo wa muda kuwa saa 24. Hakuna hata mmoja mfano katika Biblia ambapo nambari inayovumisha nomino yom inaonyesha kipindi kisichojulikana. Bila kuwa na jambo lisilo la kawaida, daima ni kipindi cha saa 24. Pia na kwa hoja ya karibu sana, ikiwa Mungu hakuumba ulimwengu kwa siku sita halisi, Sabato ya siku ya saba ina umuhimu gani? Kwa nini Mungu aiamuru? Isingekuwa na maana kabisa kuiacha Sabato kama urithi wa milele wa juma la uumbaji wa siku sita ikiwa juma la uumbaji wa siku sita halikuwepo tangu mwanzo. Kukubali zama nyingi za uumbaji ni kupinga hitaji hasa la Sabato ya siku ya saba. Pia inaibua maswali mazito kuhusu msimamo mkamilifu wa maandiko. Kwa kuishambulia Sabato, Shetani anapinga kiini hasa cha mamlaka ya Mungu. Na nini kinaweza kuwa chenye ufanisi zaidi katika kuharibu ukumbusho wa uumbaji wa siku sita kuliko kukataa ukweli wa uumbaji wa siku sita? Haishangazi kuwa watu wengi wakiwemo Wakristo wanapuuza Sabato ya siku ya saba. Ni mpango ulioje kwa ajili ya udanganyifu wa mwisho. Jumatano, Uumbaji, Sabato na wakati wa mwisho, Mei 17. Pambano kuu ambalo lilianza mbinguni milenia nyingi zilizopita lilikuwa juu ya suala la mamlaka ya Mungu. Changamoto bado ni ile ile leo. Pia soma Ufunuo 14 fungu la 7 na la 9 na la 12. Fanya mutasari wa mafungu haya kwa kukamilisha sentensi kwenye mistari iliyo hapa chini. Ufunuo 14 fungu la 7 imeandikwa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Fungu la 9 limeandika, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Fungu la 12 imeandikwa, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Vifungu hivi vinaweka wazi kuwa suala kuu katika pambano la siku za mwisho kati ya wema na uovu, Kristo na Shetani, ni ibada. Je, tunamwabudu muumbaji au mnyama? Na kwa sababu uumbaji ndio unaweka msingi wa mambo yote tunayoyaamini, hata hivyo, ni nini tunachoamini kinacholeta maana yoyote tofauti na Mungu kama muumbaji wetu? Sabato ya siku ya saba iliyowekwa katika simulizi ya uumbaji wa Mwanzo yenyewe, Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi la 3, inasimama kama ishara ya milele na isiyobadilika ya uumbaji huo. Ni ishara ya msingi zaidi ya ufundisho la msingi. Kitu pekee cha msingi zaidi kwayo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kujitwalia Sabato ya siku ya saba ni kunyang'anya mamlaka ya Bwana kwa kiwango cha juu kabisa kiwezekanacho ya utambulisho wake kama muumbaji. Ni kurudi nyuma ya kila kitu na kuking'oa kwenye kiini. Kwa kweli ni kutafuta kutoa mahali pa Mungu mwenyewe. Wathesalonike wa pili 2 fungu la 4. Bila shaka jambo muhimu zaidi katika siku za mwisho ni upendo wetu na uaminifu kwa Yesu. Lakini kwa mujibu wa Biblia, upendo huu unadhihirishwa kwa utii wa amri, kama ilivyoandikwa katika Yohana wa kwanza 5 fungu la 3 na 3 na Ufunuo 14 fungu la 12. Na Sabato pekee miongoni mwa amri huwa nyuma ya kila kitu, kwa sababu ndiyo pekee huelekeza kwa Mungu kama muumbaji, kama ilivyoandikwa katika Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11. Si ajabu itakuwa ishara ya nje ya utengo wa mwisho kati ya wale wanaomwabudu Bwana na wale wanaomwabudu mnyama. Ufunuo 14 fungu la 11 na 12. Kwa kuzingatia jinsi Sabato ilivyo msingi na asili ya kila kitu kingine, ni vigumu kuona jinsi suala la mwisho la kumwabudu muumbaji linavyoweza kuhusu jambo lingine lolote. Watu wengi wanatoa hoja kwamba haileti tofauti yoyote ni siku gani mtu anaitunza kama Sabato. Maadamu tunatunza siku moja, tunajibuje hoja hiyo kwa Biblia? Alhamisi, Sabato na raha ya milele. Sabato ni mahali pa kimbilio katika ulimwengu uliochoka. Kila juma tunaacha masumbuko ya ulimwengu huu na kuingia katika kituo cha Mungu cha raha, yaani Sabato. Mwandishi maarufu wa Kiyahudi Abraham Heschel anaita Sabato mahali katika wakati. Kila siku ya saba, kasri la Mungu la mbinguni linashuka kutoka mbinguni kuja duniani, na Bwana anatualika katika utukufu wa uwepo wake kwa kipindi hiki cha saa 24 kutumia muda wa ushirika na karibu zaidi pamoja naye. Katika kitabu chake kinachohusu uzuri na uzito wa Sabato, Heschel anaandika juu ya umuhimu wa Sabato kwa maneno haya: Sabato ni sitiari ya paradiso na ushuhuda wa uwepo wa Mungu katika maombi yetu. Tunatazamia enzi ya kimasihi ambayo itakuwa Sabato, na kila Sabato inatuandaa kwa ajili ya uzoefu huo. Mtu asipojifunza jinsi ya kufurahia mwonjo wa Sabato, mtu huyo hataweza kufurahia mwonjo wa umilele katika ulimwengu ujao. Wakati wa uumbaji, Yesu alijenga makao ya pekee kwa ajili yetu. Tunaweza kupata kimbilio hapo. Tunaweza kuwa salama hapo. Tunapumzika katika utunzaji wake wa upendo. Tunapumzika katika matarajio ya pumziko letu la milele katika mbingu mpya na nchi mpya ambayo inakuja hivi karibuni. Soma Isaya 65 fungu la 17 na Isaya 66 fungu la 22 na Petro wa pili 3 fungu la 13 na Ufunuo 21 fungu la kwanza. Ni kwa vipi utunzaji wa Sabato unatuelekeza mbele katika umilele? Isaya 65 fungu la 17, neno la Mungu limeandika kama ifuatavyo: Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Pia Isaya 66 fungu la 22, neno la Mungu limeandikwa: kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Mungu yule yule aliyeiumba dunia mara ya kwanza ataiumba tena, na Sabato itadumu kuwa ishara yake ya milele kama muumbaji. Kwa kweli, Wayahudi waliiona Sabato kama ishara, mwonjo wa kabla ya kile kilichoitwa kwa Kiebrania Olam Haba, ulimwengu ujao. Ujumbe wa malaika watatu wanaoruka katikati ya mbingu wakitutolea wito tumwabudu muumbaji ni jibu la kimbingu kwa kukata tamaa kusiko na tumaini kwa wengi katika karne ya 21. Unatuelekeza kwa muumbaji wetu, yeye ambaye kwanza aliumba vitu vyote, na kwa mkombozi wetu, yeye ambaye baada ya hukumu, baada ya dhambi kuondolewa, atafanya mambo yote kuwa mapya. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi asema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na ya kweli. Ufunuo 21 fungu la 5. Unawezaje wewe binafsi kuifanya Sabato kwa mwonjo wa kabla wa mbingu katika maisha yako mwenyewe na familia yako? Ijumaa, kujifunza zaidi, Mei 19. Sababu iliyotolewa kumwabudu Mungu ni kwamba yeye ndiye muumbaji. Katika liturujia ya mbinguni, viumbe wa mbinguni walidhihirisha wazo hilo kwa maneno mafupi sana: kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote. Duniani, uumbaji wa Mungu unahitaji kusisitizwa kadri iwezekanavyo.
Hivyo malaika wanasema, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ufunuo 14 fungu la 7. Imedokezwa kwa usahihi kwamba malaika anatumia lugha ya amri ya nne kuthibitisha wito wa kumwabudu Mungu. Kutoka 20 fungu la 11. Ndani ya amri 10, amri ya Sabato inasimama kama muhuri kwa kuwa inamtambulisha Mungu ni nani. Muumbaji, inathibitisha eneo ambalo analitawala, kila kitu alichokiumba na kudhihirisha haki yake ya kutawala, kwa kuwa aliumba kila kitu. Ili joka aweze kufanikiwa kwa namna fulani, ilikuwa lazima aweke kando ukumbusho huu. Angel Manuel Rodriguez, The Closing of the Cosmic Conflict, Role of the Three Angels Messages, ukurasa wa 40 na 41. Maswali ya kujadili. Ujumbe wa Sabato unajibuje maswali makubwa ya maisha kama vile nilitoka wapi, kwa nini niko hapa na hatima yangu ya milele ni ipi? Tafakari zaidi maajabu ya uumbaji. Tafakari zaidi muujiza wa kuwepo kwetu katika ulimwengu huu mkubwa. Ukweli kwamba ukumbusho mkubwa wa ulimwengu wa uumbaji huu, Sabato inakuja kwetu, kinyume na sisi kuiendea. Kila juma bila ubaguzi unapaswa kutufundisha nini kuhusu jinsi fundisho la uumbaji lilivyo muhimu? Katika Daniel 3 na Daniel 6 unaonaje suala la ibada likilizishwa katika simulizi hizi zilizovuviwa? Ni mambo gani yanapatikana katika simulizi hizi yanayoweza kutusaidia kujiandaa na kutazamia changamoto watakayoikabili watu wa Mungu waaminifu wakati wa zahama inayohusu alama ya mnyama? Tunamwoneshaje mtu anayeamini katika milioni hata mabilioni ya miaka na nadharia ya mageuko kama ishara ya uumbaji kutokuwako kwa mantiki ya kuitunza Sabato ya siku ya saba kama ukumbusho wa uumbaji huo?